Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Kankono TV. Karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tumtazame Rais wa Marekani Donald Trump. Naitwa Ramadhani Fupi. Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kukerwa na maamuzi yaliyofanywa na taifa la Iran pamoja na taifa la Israel, akidai kuwa mataifa hayo mawili hayajafuata wala kuzingatia kanuni za kusitisha mapigano. Leo siku ya Jumanne tarehe 24 Juni zilikubaliana kusitisha mapigano, lakini baada ya masaa machache leo hii nchi hizo mbili zilianzisha upya mashambulizi, hali iliyomkera na kumfadhaisha Bwana Donald Trump akiuliza kuwa Iran na Israel wanafanya nini? Donald Trump, rais wa Marekani, ameyasema hayo leo siku ya Jumanne wakati akiwa katika ikulu ya White House nchini Marekani akijiandaa kuelekea katika mkutano wa kilele wa jumuiya ya NATO, ambapo pia amesema kwamba hajafurahishwa na kilichofanywa na mataifa hayo mawili ambayo yalianza kushambuliana tena ilhali mchakato wa usitishaji vita ukiwa unaendelea. Namnukuu, "Sifurahishwi na Israel, sifurahii Iran pia, lakini sina furaha ikiwa Israel itatoka ikifanya mashambulizi," alisema Donald Trump. Donald Trump aliongeza kwa kusema kwamba kuna mataifa mawili ambayo yanapigana kwa nguvu zote bila kujua wanachokifanya. Muda mfupi baadaye, baada ya kupanda kwenye ndege yake kuelekea kwenye mkutano wa NATO, rais huyo wa Marekani Donald Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Truth Social akiitaka serikali ya Israel kuacha mara moja kufanya mashambulizi huko nchini Iran. Na nukuu, "Israel, acheni kurusha mabomu nchini Iran. Mkifanya hivyo ni ukiukwaji mkubwa. Ondoa marubani wako, wapeleke nyumbani sasa hivi," aliandika Donald Trump kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Truth Social. Itakumbukwa Donald Trump alitangaza kusitisha mapigano kati ya Israel na Iran siku ya jana Jumatatu usiku, ikiwa zimepita takriban siku 10 tangu kuanza kwa vita vya Iran na Israel. Ingawa Donald Trump ametoa wito wa kusitisha vita kati ya Israel na Iran, lakini afisa mkuu wa Israel wakati akizungumza na shirika la habari la Fox News alisema kwamba Iran ilirusha makombora mawili kuelekea huko Israel. Kulingana na taarifa hizo kutoka Israel, afisa huyo aliongeza kwa kusema kwamba sasa ni wakati wa Israel kurudisha kisasi dhidi ya Iran. Itakumbukwa pia waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisema kwamba sera mpya ya Israel kwa sasa ni kurudisha kisasi kwa nguvu dhidi ya mashambulizi yaliyofanywa na Iran mapema siku ya leo Jumanne asubuhi. Hivyo mpaka sasa bado haijulikani kama Israel imeghairi kufanya mashambulizi dhidi ya Iran au la, huku Iran nayo ikisema kwamba itaendeleza moto wa mashambulizi nchini Israel kujibu kila aina ya shambulizi litakalofanywa na jeshi la Israel dhidi ya taifa lao la Iran. Mfuatiliaji wa Kankono TV, hali ya Mashariki ya Kati bado ni ya kusuasua, bado maamuzi kamili ya usitishaji vita hayajaanza kuzingatiwa. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa zaidi, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Naitwa Ramadhani Fupi.